Inawezekana naweza nikasema moja kati ya video kutokea state ambayo imeweza kufanya vizuri hivi juzi kati ni video ya Gooba, ambayo video hiyo imekuja baada ya ujio wa rapa Tekashi 69 ambaye ameweza kuitikisa dunia baada ya kuachia video yake mpya ambayo inaitwa Gooba kwa mara ya kwanza tangu aweze kuachiwa huru kutokea jela. Rapa huyo kupitia video hiyo ameweka rekodi mpya ya kutizamwa zaidi kupitia katika mtandao wa YouTube. Bongo tunang'ang'ania milioni 1, huyu jamaa ameweza kufanya wonders, ambapo ndani ya siku 3 toka video yake iweze kuachiwa tayari imeweza kufikisha watazamaji milioni 100 ambao walivutiwa na video hiyo na kwenda kuitizama, ambapo na likes katika video hizo zimeweza kufikia takriban milioni 4,400,000 na wasiovutiwa wakiwa ni 493,000. Kama ambavyo unafahamu kwamba katika kila ambacho kinapendwa kuna baadhi ya watu hawatapenda. Mungu wa ajabu sana. Sambamba na hilo, utakumbukwa kwamba muda mchache baada ya kuachiwa kwa video yake hiyo ya Gooba, viewers waliganda ama kustaki kwa chaneli yake kutokana na watu wengi kuishambulia video hiyo kwa kuitizama. Aidha, ujio huu wa Tekashi 69 haujawa mzuri kwa baadhi ya wasanii akiwemo rapa Meek Mill ambaye kupitia Twitter ametapika nyongo kwa kusema kwamba wimbo mbovu sana, kitendo ambacho kimeaminisha bifu zito kati yao ambalo linaweza kutokea. Lakini one of the big thing ambayo imeweza kuhappen baada ya kufanya wonders kupitia mtandao wa YouTube kufikisha viewers milioni 100 ndani ya siku chache. Lakini pia rapa huyo machachari kutokea nchini Marekani ameripotiwa kuwa msaada wake wa dola 200,000 ambao ni zaidi ya shilingi milioni 460 kwa pesa za kibongobongo ambazo ameweza kuzitoa kuenda kwenye taasisi ya kuwasaidia watoto ambao wapo katika mazingira ya maisha magumu. Msaada wake umeweza kupigwa chini. Tekashi ambaye kwa sasa anatumikia kifungo cha nje baada ya kutoka jela Jumanne alitangaza kusaidia shilingi milioni 460 kwenye kampeni iliyolenga kutatua matatizo ya njaa pamoja na umaskini nchini Marekani ambayo of course inaitwa No Kid Hungry. Taasisi inayosimamia kampeni hiyo iliweza kukataa msaada huo huku ikidai kuwa wana utaratibu wa kutopokea misaada kwa watu ambao hawaendani kimaadili. Kufuatia katazo hilo, Tekashi 69 alitumia ukurasa wake wa Instagram kueleza namna alivyoweza kusikitishwa na uamuzi huo. Aliweza kufunguka na kuzungumza kwamba during this pandemic I understand we have nurses and a frontline hero who risk their life daily to save others, kwamba ninafahamu kutokana na tatizo hili na janga la corona tuna manesi ambao wamekuwa kipaumbele katika kutuhudumia na wapo tayari kuriski maisha yao, but never forget the children and the family who depend on our public schools for daily meal and to keep our future leaders growing to their best potential. Akasema bila kusahau kwamba tuna watoto ambao wanaishi mitaani wanakosa milo vizuri, ambapo watoto hao tunawatarajia baadaye kuja kuwa viongozi ama watu ambao watakuja kuwa ni muhimu pia katika jamii zetu. Aliweza kuandika ujumbe ambao of course ulikuwa unalenga kutetea watu ambao wanaishi katika mazingira magumu na watu ambao wapo tayari kufa kwa ajili ya kuwatetea watu wengine, na wazungumzia manesi pamoja na doctors ambao wamejitoa sadaka maisha yao kuweza kuangazia ni jinsi gani watu wanaweza wakaepukana na matatizo hasa hasa katika kipindi hichi cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 ama ugonjwa wa corona. Bana, shukrani sana, na hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kuhabarika nasi. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.